Sugarcane farmers from Bumula constituency in Bungoma County are now calling on the government to intervene and resolve the crisis facing the sector following the sudden closure of the only weighbridge in the area.
Na watu wa Bumula hii kuanzia Muanda huko walikuwa wanapeleka miwa yako Mumias. Miwa yao ilikuwa inaenda Mumias. Hii weighbridge hii imejengwa na ushuru wa watu wa miwa wa Bumula hii. Mzee Pili yako hapa anajua. Na tunataka hii weighbridge ibaki hapa kwa sababu one, itasalisha kazi. Kitu ya pili, itasaidia mkulima kujua amepata tani ngapi. Wewe tu mali ya wakulima ya Bumula hapa upeleke huko Mumias huko sijui wapi huko, hapana. Sasa watu walikuwa wanafanya zoning, watu wa Kenya Sugar Board tunawaomba saa hii tukiwa hapa na wakulima hapa wakuje hapa waulize maoni yao, because kama IEBC nataka kufanya boundary, sinakuja kuuliza boundary inaanza wapi na inafikia wapi.
Speaking to the media, the angry farmers claim that a private investor is allegedly plotting to oppress them and force them to deliver their cane to Nzoia Sugar Company, a move they say could cripple farming activity in the region.
Sisi kama wakulima wa Bumula, hii buying center ilichengewa na Director Atson Lusaka. Ndiye alikuwa director wa MOC na akaonelea wakulima wa Bumula wanaumia sana. Tulikuwa tunapeleka miwa Mumias, na hiyo miwa yetu vile ilikuwa inaenda Mumias, njiani tulikuwa na poachers. Walikuwa wanaiba miwa na sisi tulikuwa tunapata mambo ya inaitwa madiaries. Na director akasema hapana, watu wangu hawataendelea kuumia. Akatujengea hii weighbridge hapa na akasema hata kama nimeenda nimekufa, nyinyi mtasikia matunda yangu, na sisi tukampea support.
They noted that for years now, they have been supplying their cane to Mumias Sugar Company after weighing it at now closed station, terming the closure a case of economic sabotage.
Mimi nalima miwa, napeleka Bumula Weighbridge. Ni karibu sana, nachachiwa pesa kidogo sana. Sasa nashangaa wanakuja kufunga mlango ya weighbridge eti kwa sababu ya Rai. Rai ametokea wapi? Hapo nyuma Mumias walipofunga ni kampani yao. Tuliteseka na West Kenya. Wengi tuling'oa miwa. Tulihangaika na miwa tunang'oa. Mumias imekuja, tumelima miwa, tena Rai anakuja kutuhangaisha. Ametokea wapi?
Wakulima, office ya wakulima was devolved. Na kama iko devolved, mbona Rai anaruka kutoka huko bila kupitia kwa county government ya Bungoma ili akuje kufanya mna gani? Kufunga hii weighbridge. Rai, usipofuata sheria, nasi tutafuata sheria zetu kama wakulima wa Bungoma, na hata Bungoma hautapata.
Hali ambayo imekuwa hapa Bumula kwa weighbridge, hii buying center ya Mumias, kama wakulima tunasema Judy Chesire, acting CEO wa Sugar Board, amekosea, maana hatujapata court order ambayo imetoka kule yenye inaruhusu sisi hii buying center ifungwe.
The farmers are appealing to both the county and national governments to take swift action to reopen the weighbridge, saying it remains their only lifeline in ensuring fair trade and the sustainability of sugarcane farming in the region. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.